Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tupo katika siku ambayo umma wa Kiislamu ulipatwa na maswaibu mazito sana ya kuondokewa na mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambaye ni al-Imamu al-Hasani al-Mujtaba. Katika masiku haya tuliyokuwa nayo, ndugu zangu, tangia kuanzia siku ya Ashura
آتش این جنگ بدمی بگذرم.
Muharram, tukaondokewa na al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Familia ya Bwana Mtume ikafanywa mateka, familia ya Bwana Mtume wakauawa. Ndani ya masiku haya, ndugu zangu, hakuna furaha wala hakuna raha katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa mazito yaliyotokea katika masiku haya. Baada ya tukio la Imamu al-Husaini alayhi salam, tukaona kifo cha Alimamu Zainul Abidin ambaye ni mtoto wa Alimamu al-Husaini alayhi salam, imamu wa nne. Imamu Ali Zainul Abidin ambaye ni imamu wa nne katika maimamu 12 wa Ahlul Bait, yeye alikufa siku kadhaa mbele katika mwezi huo huo wa Muharram. Lakini ndani ya mwezi wa Safar mwanzoni kabisa, kwa riwaya mashuhuri, ameuawa kwa sumu mjukuu mwingine wa Bwana Mtume ambaye ni al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Lakini ndani ya mwezi huo huo wa Safar, mwanzoni huo huo, mwisho wa mwezi wa Safar, ulimwengu washuhudia kifo cha kiumbe bora duniani ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hii inatuonyesha ya kwamba masiku tuliyokuwa nayo ni masiku ya huzuni, ni masiku ambayo yametekwa na matukio ya kuhuzunisha katika umma wa Kiislamu. Lakini kwa munasaba wa kifo cha Alimamu Al-Hasan al-Mujtaba ambaye amefariki katika siku hii ya leo, ningependa katika masiku haya tukiwa tunaielekea 40 ya Alimamu Al-Hussein,
زوار جينا زحوف وعلى الضريح نطوف، لا وين جف الخوف بجفوف ايدينا. زوار جينا زحوف وعلى
lakini pia tukiwa tunaelekea katika kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa munasaba wa Alimamu Al-Hasani, ningependa tutembee na unwani katika darasa chache ambazo tutakuwa nazo, unwani inayosema Mandhuru al-Imam al-Hasani libinai mujtami'i al-fadila, muono ama maono na mtazamo wa al-Imamu al-Hasani katika kuijenga na kuitengeneza jamii yenye maadili. Kwa sababu tunapomsoma al-Imamu al-Hasani kana qaidan ijtimaiyan, alikuwa ni kiongozi wa kijamii. Unaposoma historia ya al-Imamu al-Hasani utakuta ya kwamba Mambo muhimu sana aliyoyatilia umuhimu katika maisha yake ilikuwa ni swala zima la kuhakikisha jamii kama jamii inasonga mbele, jamii kama jamii inasimama katika mstari. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia swala la jamii, tunazungumzia asili ya da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini ya Kiislamu kama tunavyosoma katika ilmu al-akhlaq ya kwamba dinul islami dinun ijtimaiyun, dini ya Kiislamu ni dini ya kijamii. Na sifa ya kwanza kabisa ya Muislamu ni lazima ahakikishe ya kwamba mahusiano yake yeye na jamii, mafungamano yake yeye na jamii yawe ni mafungamano yaliyokuwa mazuri, mafungamano yaliyokuwa imara. Hii ndiyo dini ya Kiislamu inavyotufundisha. Dini tukufu ya Kiislamu si dini ya vita, si dini ya umwagaji damu kama ambavyo leo hii baadhi wameitengeneza sura ya Uislamu ionekane kwamba ni sura ya kigaidi. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, unapoyasoma mafunzo yake, ukaisoma historia yake, wampata kwamba Bwana Mtume yeye alikuwa ni kiongozi wa jamii. Utakuta Bwana Mtume hakubagua Muislamu na asiye Muislamu katika maamiliano. Katika maisha Bwana Mtume alikiishi vizuri na kila yule ambaye akiitwa kwamba ni mwanadamu, bali Bwana Mtume akiishi vizuri hata na viumbe visivyokuwa binadamu kama vile wanyama, kama ilivyoelezwa katika historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo dini ya Kiislamu dinun ijtimaiyun, ni dini ya kijamii, ni dini ya mapenzi, ni dini ya huruma, ni dini ya kupendana. Angalia Bwana Mtume Muhammad anaeleza ya kwamba miongoni mwa mambo yatakayofanya sisi kama Waislamu tuende peponi ni mapenzi, ni kupendana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Mtume asema kwamba hamuingii peponi isipokuwa mpaka mupendane. Kwa nini mapenzi? Kwa sababu dinul Islam, dini ya Kiislamu, dinun ijtimaiyun, ni dini ya kijamii. Kwa maana hiyo ni kwamba tutakapomuona Muislamu yeyote katika maisha yetu ya kawaida, Muislamu huyu hana mafungamano mazuri na watu wa jamii yake, basi mtu huyu hajautambua Uislamu.
رباه سلم أهلها واحمي المخارج والمداخل، واحفظ بلاد المسلمين عن اليمائن والشمال.
Utakapomuona Muislamu, awe ni shekhe, alimu yeyote, awe ni Muislamu wa kawaida, lakini akawa analingania watu kutengana, watu kuto kukaa pamoja, watu kuto kushirikiana na kuto kuelewana, mtu huyu bado hajayafahamu mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtu huyu hajaufahamu Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Uislamu ni dini ya kijamii. Uislamu umejengeka kijamii na si ubinafsi. Sasa unaporudi kumtizama Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam, wampata katika maisha yake alikuwa akiutekeleza msingi huu aliyoweka Bwana Mtume, ya kwamba maisha ya dini, maisha ya kiongozi wa dini ni maisha ambayo yanalenga kuiongoza jamii, yanalenga kuifunza jamii, yanalenga kutengeneza jamii iliyo safi, jamii iliyo bora.
Kama tutakavyoona namna gani Alimamu Alhasani katika sifa zake aliitwa kwamba ni karimu Ali Muhammad, kwamba huyu Alimamu Alhasani alikuwa ni mkarimu sana katika watu wa familia ya Bwana Mtume.
غيرك دوا يا رب يوم النداء.
Kwa hiyo dinul Islam, dini ya Kiislam, dinun ijtimaiyun, ni dini ya kijamii. Walimamu Alhasan, na huyu Alimamu Alhasan Almujtaba kana qaidan ijtimaiyan, alikuwa ni kiongozi wa kijamii. Kwa leo tutaishia hapa katika sehemu hii ya kwanza, tukiondoka na mafuhumu na uelewa wa kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya kijamii, na vile vile Alimamu Alhasani alikuwa ni kiongozi wa kijamii. Katika sehemu ya pili katika mada yetu hii tuliyoipa unwani inayosema Mandhuru al-Imam al-Hasani libinai mujtami'i al-fadhila, mtazamo, maono ya Alimamu al-Hasani katika kujenga jamii iliyokuwa na maadili. Tutaishia katika kipengele hichi, na sehemu ya pili tutakuja kuutizama msingi wa kwanza kabisa katika misingi ambayo Alimamu al-Hasani ameitizama na ameielezea, ambao ni msingi wa kuzifahamu haki za wengine pia na kuwa na hisia na mtu mwingine. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibina at-tahirin.
Goodbye.